Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Naitwa Siti Abasi Ali, ni mkurugenzi maendeleo ya jamii, jinsia na watoto ndani ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kama tunavyojua kuwa kwa kipindi hichi tunasherehekea na tunakaribia siku ya mtoto wa Afrika. Tunafahamu kuwa siku ya mtoto wa Afrika tunakuwa tunasherehekea, na sio kusherehekea moja kwa moja, lakini ni muda wa kujitathmini. Na tarehe hiyo ni tarehe 16 Juni. Kila ifikapo tarehe 16 Juni basi ni siku ya mtoto wa Afrika. Na kwa kweli hii siku ina historia kubwa. Na moja ya historia yake, wale watoto wa Soweto nchini Afrika Kusini waliandamana kwa mujibu walivyoona kuwa wanatendewa haki ambazo haziko vizuri. Na kwa ufupi wananyimwa vitu vingi ikiwemo elimu bora. Walikuwa elimu ambayo wanapatiwa kipindi kile ilikuwa haiko vizuri. Kwa maana hiyo wakasema wacha tuandamane kwa lengo na madhumuni kuhakikisha kuwa tunapatiwa elimu bora, lakini sio elimu tu, ilikuwa hata ile lugha ya kufundishia ilikuwa sio rafiki kiasi ambacho wao watoto wengi walikuwa wanafeli na walikuwa hawaelewi. Kwa hivyo wakasema acha tuandamane tudai haki zetu. Kwa hivyo hizi tunaposema haki za mtoto sio kama zimekuja juzi, ni ziko zamani na zinatambulika. Kwa hivyo walivyoandamana yalitokea mauaji makubwa, watoto wengi walipoteza maisha. Kwa hivyo katika kupoteza maisha ndiyo sasa ikatambuliwa sasa hii siku. Tukasema hii ni siku ya mtoto wa Afrika. Sasa mimi niseme kuwa siku ya mtoto wa Afrika ni siku ya kujitathmini, kufikiria haki za mtoto, lakini kuona thamani ya mtoto. Unajua mara nyingi kama binadamu na kama wazazi, kama walezi, tunachukulia mtoto hana haki. Na mara nyingi unachokihitaji wewe mama kinakuwa ni hicho hicho au mlezi. Lakini tuelewe kuwa hawa watoto ni binadamu kama binadamu wengine, na tunapozungumzia mtoto ni lazima tuelewe kwa jamii kwa ujumla kuwa mtoto ni mtu yoyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Huyo atakuwa ni mtoto. Haijalishi ni mwanamume, ni mwanamke, ana ulemavu, hana ulemavu, akiwa yuko chini ya umri wa miaka 18, huyu anahesabika ni mtoto. Lakini tunashukuru kuwa kwa upande wa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inamtambua sana mtoto na imeanza kumtambua kupitia katiba yetu ya Zanzibar. Lakini kwa upande wetu kama Zanzibar tuna sheria ya mtoto. Sheria namba 6 2011 imetoa ufafanuzi mzima wa nani mtoto na anatakiwa awe na haki gani, anatakiwa awe na malezi gani. Lakini pia tuna sheria ya ajira, sheria namba 11 2005 imefafanua kwa upana utumikishwaji wa mtoto. Unajua kwa mfano sasa hivi kuna watoto wengi ambao wanatoka Tanzania bara wanakuja huku kufanya kazi, lakini ukiangalia ni below 18. Wanafanya kazi za majumbani na wanapatwa na madhila ya udhalilishaji, wengine hawapewi mishahara yao, wengine wanaambiwa tunakukopesha, alimradi changamoto nyingi zinatokezea. Lakini wenzetu ambao wako karibu na pwani pia wanawatumia watoto kuwaparisha samaki, kuwauza samaki, na waliokuwa kwenye maeneo ya utalii utaona mtoto huyo huyo anatoka anaanza kujifundisha lugha, kuweza kuzungumza na watalii. Lakini tunakosa kufahamu kuwa moja ya haki ya mtoto ni kupata elimu. Mtoto anatakiwa apate elimu, na mimi nikwambie kila haki ina wajibu wake. Sasa changamoto inayokuja, watoto wengi sasa hivi wanafahamu haki, lakini wanashindwa kufahamu kuwa kila haki ina wajibu wake.
Zenj TV, tujivunie.